Gigy Money. Ehe, mahaba kama yote. Gigy, njoo huku. Huyo moja kwa moja anaingia ndani. Ile ndo vazi lake. Gigy Money huyo anaingia zake ndani taratibu. Mambo matamu sana kikweli, yamezidi kuwa ya moto sana. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kumekuwa kwa moto sana sana. Utaratibu kama ndo huu ambavyo unaendelea, na kila mtu anatoa comment zake kuhusiana na show nzima ambayo inakuja leo, show ya Zuchu, na mambo yanazidi kuwa matamu sana. Yeah. Si tuko na Gigy kwa ukaribu zaidi. Anapiga story mbili tatu, na huyu ndo bwana wake bana. Oho, mambo haya ya moto. Mambo haya ya moto. Bana, mambo yamekuwa matamu sana. So kila kitu kinaendelea. Bana Gigy sijui ana kitu gani cha kusema. Yuko na bebie. Gigy yuko na bebie. Anasalimia salimia, anamsalimia Mkubwa Fella. Yeah. Yeah, Gigy. Okay, Gigy. Gigy yuko na bwana wake. So mambo ni matamu sana. Niko na Gigy hapa bado. Nataka nipige naye story mbili tatu nione kitu gani ambacho kinaendelea. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukatoa comment kuhusiana na mahaba kama yote na vitu kama hivyo. Unaweza tukasema kiukweli mambo yametaradadi sana hapo. Cheki kivazi chake kwanza hicho, eh? Kivazi fulani hivi amazing, unaweza kumuona mtoto kapendeza sana hiyo. Huyu ndo Gigy bana, kapendeza zake, katisha sana. Anapiga picha mbili tatu. Mambo ni ya moto sana sana, nashindwa nikimbilie wapi kwa sababu kila mtu anazidi kuonyesha kwamba yeye ni nani, ni mwamba. Anampiga picha mbili bwana wake. Ile content tena.
Rayvanny anangojea.
Asante sana Gigy. Yeah. Yes, Shilole naye ndani. Shilole kama unavyomuona. Shilole naye amependeza sana, yuko na Baba Levo. Of course tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Shishi Baby kuweza kuchezea kichapo kwa mume wake Uchebe, lakini leo tunamuona yuko na Baba Levo, Baba Levo. So kuna wengi wanatamani kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na Shilole, lakini mambo ni mazuri sana. Shilole anacheka mwenyewe, anafurahi mwenyewe, yuko na Uchebe. Mambo matamu sana tunayaona hapa leo kwenye usiku wa Zuchu. Safi sana Shilole huyo. Haya sasa, mambo ni mazuri sana. Shilole na Uchebe kama unavyo eti Shilole na Uchebe, Baba Levo yuko na Shilole wakipiga story mbili tatu, na wanafanyiwa hapa interview moja ya kizazi sana. Yeah, tunaweza tukaona jinsi. Okay, yuko na Baba Levo. Yes, wanapiga story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na usiku wa Zuchu umekuwa ni wa moto sana. Lakini ukimtizama Shilole usoni, ukimwangalia usoni vizuri, unaweza ukagundua kitu gani ambacho kile kilikuwa kinaongea kwenye mitandao ya kijamii. Hapa anamwambia Baba Levo amtaje vizuri Zuchu. So mambo mengi yameendelea kusemekana kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, yani ugomvi wa Shilole pamoja na Uchebe. Lakini ukimwangalia vizuri usoni Shilole bwana yuko poa sana. Mambo ni matamu sana, na Shilole anajaribu kuzungumza mawili machache kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao, na anazungumza kuhusiana na Zuchu, jinsi ambavyo anaikubali sauti yake na mambo mengine kama hayo, unajua zile. So story ni nyingi na mambo ni matamu sana. So kwa wale ambao mlikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Zuchu, Shilole kupigwa na Uchebe, hapa mnaweza mkawa mmepata jibu lenu. Anazungumza kizungu kidogo. Okay. Mambo mazuri, lakini pia usimsahau Shishi amependeza sana na kiukweli. Okay. Anazungumza yale ambayo anayapenda kutoka kwa Zuchu na kile ambacho anatamani kukiona ndani ya show ya Zuchu. Kwa hiyo ni mambo tofauti tofauti. Shishi baby huyo. Shishi baby huyo na kivazi chake. Bana, bana. Hao.
Wenyewe wanaingia ndani, nataka picha mbili tatu, njoo huku. Shilole na Uchebe huyo. Shilole na Uchebe, Shilole na Uchebe kama unavyowacheki, wamependeza wenyewe. Wamependeza wenyewe. Bana, mapenzi. Mapenzi hayo.
Mambo ni mazuri. Sio na shaka.
Anasema kitu.
Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Shishi ataachia ngoma yake mpya.
Okay.
Ataongea na vyombo vya habari.
Bana.
Nzima.
Okay, okay. Asante sana. Umetisha.
Ukiwa na hela hata ukiumia makofi na.